Asifiwe, msikilizaji wangu. Ninakuja na mada inayosema wahubiri waliochoka wanapotaka kuwapeleka waliochoka kwa Yesu. Hili ni jambo la ajabu sana. Katika Zaburi ya 50 mstari wa 16 mpaka 17, ngoja tusome kwanza tusikie. Maandiko yanasema Biblia inazungumza habari za wahubiri waliochoka. Anasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatunza maneno yangu. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekana kumsengenya ndugu yako. Maandiko yanasema, una nini nawe hata uweke neno langu kinywani mwangu, hata uitangaze sheria yangu? Mungu anazungumza na wahubiri waliochoka. Mungu anasema na wahubiri waliochoka, anasema una nini nawe, nina nini nawe mimi Mungu hata utangaze sheria yangu, yaweke maneno yangu kinywani mwako. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mhubiri aliyechoka hatakiwi kumhubiri mtu aliyechoka. Na Mungu ameweka sababu, anasema umeshirikiana na wezi ukawa radhi na wazinzi. Kuwa radhi ni kukubaliana nao. Watu wanazini kanisani, lakini hauwezi kuwatenga wala huwezi kuwakemea, unawaangalia tu, ili mradi walete sadaka na fungu la kumi. Mhubiri ama mchungaji asiyekemea wenye dhambi kanisani ni mchungaji aliyechoka, ambaye anataka kuwaleta waliochoka kwa Yesu. Wachungaji ambaye wameruhusu wanawake kuvaa masuruali kanisani, kunyoa nyusi, ni wahubiri waliochoka ambao wanataka kuwaleta watu waliochoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mnafiki wewe, Mathayo 7:5, mnafiki wewe, toweni kwanza boriti katika jicho lako mwenyewe. Biblia inazungumzwa na wachungaji waliochoka ambao mahubiri yao kila siku ni fungu la kumi na sadaka tu. Hawawezi kukemea wazinzi, hawawezi kukemea warevi, hawawezi kutenga wenye dhambi, hawawezi. Wanachokiangalia ni fungu la kumi na sadaka. Biblia inasema kabla wewe mchungaji ambao unawaambia watu wasizini, unazini mwenyewe; wasiseme uongo, unasema mwenyewe; wasiue, unaua mwenyewe. Biblia inasema wewe ni mnafiki, toweni boriti kwanza katika macho yako, ndipo ukaje kuzungumza na wengine. Kuna wachungaji wengi wazinzi, wachungaji wengi warevi, tena hao wa makanisa ya kiroho, wachungaji wengi ambao hawakemei wanaonyoa nyusi kanisani, hawakemei wanaovaa suruali kanisani, hawakemei watu wanaokunywa pombe, hawakemei wazinzi. Hawa ni wanafiki. Biblia inasema katika Rumi 2:21-22 nasema, wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe uambiaye mtu asizini, wazini mwenyewe. Kwa hiyo wewe ni mnafiki. Toweni boriti kwanza. Naongea na wachungaji walioharibikiwa wa makanisa ya kiroho wanaojihesabia haki, lakini kumbe njia zao ni mbaya. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, kama hamtaacha uzinzi, hamtaacha ulevi, hamtaacha kudanganya watu, kuwaibia watu michango isiyoisha kanisani, sadaka 10 kanisani, mara sadaka ya neema, mara sadaka ya baraka, mara sadaka ya upendo, mara sadaka ya nini, mnaibia watu. Hamwezi kwenda popote, hamwezi. Kemeeni dhambi, waambieni hata kama mtu anatoa hela nyingi kiasi gani, kama mzinzi mtenge, kama mwizi mtenge, kama mchawi mtenge, mfundishe kumcha Bwana. Sio mnatenga maskini tu. Na nyinyi wachungaji, tengenezeni njia zenu, muwe safi ili muwe na sababu, muwe na uwezo. Hamkemei dhambi kwa sababu na nyie mko hivyo hivyo. Mke wa mchungaji anavaa suruali, mke wa mchungaji anavaa puzunyanya, utakemea lini washiriki? Wote mko level moja tu. Biblia inasema katika Luka 6:39, kipofu akimuongoza kipofu wote huanguka shimoni. Nawaambia hivi, wachungaji mnaowadanganya watu, mnawafanyisha uovu na uharibifu, wote mtaanguka shimoni. Wewe na washirika wako wote ni shimoni. Hili neno linanishangaza. Mchungaji kipofu anapotaka kumfanya kipofu amuone Yesu. Mchungaji asiyejua njia ya Mungu amekalia sadaka na fungu la kumi tu na kuibia watu kila siku, anapotaka kuiona njia ya Mungu. Maandiko yanasema katika Yeremia 33:1-2, ole wenu wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu. Umewaacha wanawake wananyoa nyusi. Mungu alipomuumba mtu alimpa nyusi akaona ni vema.
Umeacha wanaume wanawake kuvaa suruali, wanaume kunyoa denge, kuvaa pete zaidi ya moja kwenye kidole, kutoboa masikio mara kumi kumi, umewaacha. Mungu anasema we mchungaji unaharibu kundi la malisho yake, atakuhukumu. Ninataka nishuhudie tena, wahubiri vipofu wanapotaka kuwapeleka vipofu kwa Yesu ni jambo lisilowezekana. Jaribu watumishi, wachungaji, jaribu kutengeneza njia zako, muwe na ushuhuda wa kimungu ndipo muweze kuhubiri. Najua nimewasha moto. Naitwa Mchungaji Joseph Petro kutoka kanisa la Pentekoste uwanja wa Mbuzi, Mwanza. Mungu awabariki. Bye bye. Amen.